Hello guys, ni PiPi hapa na jana niliwaahidi kwamba nitawaonyesha jinsi gani tunatumia serum yetu hii hapa ya kuondoa sugu, dark spots kwenye sehemu zozote zile, makwapani, makwajani, kwenye mikono hivyo. Kwa hiyo nitawaonyesha hapa leo jinsi inavyofanya kazi hapo kwa hapo. Hii dawa yetu nimewarahisishia kwa kuwekea kimpira ili usipake sehemu tofauti na sehemu iliyoathiriwa. So guys, hapa nilishapaka ile dawa, nimesubiria masaa machache. Kwa hiyo naona ile dawa imesha sink in vizuri, naona imeshafanya kazi kwa upande wangu kwa masaa ya kisia. Kwa hiyo haya ni maji ya moto hapa, nitakuelekeza unaweka aina gani ya sabuni ili uweze kuloweka ndani ya dakika 5 au masaa machache kama utaweza kuvumilia au kama una muda, alafu utatoa mikono yako ili uweze kusafisha. Kwa hiyo nitaonyesha hapa. Kwa hiyo sasa hivi naloweka mikono. Okay, sasa hapa nimetoka kuloweka kama unavyoona mikono yangu kabisa hapa inaonekana kabisa imetoka kwenye maji. Usiwe mvivu wa kupata maelekezo ili uweze kupata matokeo mazuri kwa ajili ya kitu ambacho umekitolea hela na unahitaji kupata kitu chenye kueleweka. Kama unavyoona nimeshaloweka. So nitakachotumia ni hii nail file, lakini ile ambayo sio ngumu sana. Kwa hiyo utakachokifanya unadumbukiza kwenye maji kidogo na unaanza kusugua hii dead skin, kuitoa pole pole. Hakikisha hauumizi ngozi yako tafadhali, yaani usisugue kwa nguvu sana. Kwa hiyo ni pole pole tu ili kutoa huu uchafu ambao upo kwenye sugu. So nitafanya hivi alafu nitawarudia. Tukumbuke tu video hizi au maudhui haya hayana filter. So hapa nimeshasugua na ile nail file ambayo ni ya plastiki ambayo haikusugui sana. Kama mnavyoona matokeo, ukiangalia mara ya kwanza na sasa hivi unaona matokeo yameshaanza kuonekana. Kwa hiyo utatumia gloves hii hapa nyepesi tu kumalizia ule uchafu vizuri, kutoa ule uchafu vizuri. Nitakuelekeza na sabuni gani nzuri ya kutumia. Kama unavyoona inatoa povu. Okay, hapa tunaendelea kutoa hizi dead skin vizuri. Nikwambia ile msije mkajisugua sana mtu mpaka tena unajiumiza, unatengeneza sugu juu ya sugu. Matokeo ya siku moja kwa wale ambao hawana sugu kali. Kwa hiyo hii unaweza ukafanya kila siku ukiwa na muda jioni, kama una haraka, au mara moja kwa weekend, una muda wako, unaweza kuloweka kwa muda mrefu ukafanya bila haraka, utaweza kupata matokeo kama ule ulivyoyaona hapa. Mimi nimetumia tu masaa machache, sio siku nzima, masaa machache, lakini ukiangalia ile picha niliyoipiga mara ya kwanza na sasa hivi ni picha tofauti. Nitawekea before and after. Kwa hiyo hapa ndo nitaonyesha sasa kazi ya hii cream ambayo ndo inanizuia mimi nisipate sugu kabisa. Ndo kazi ya hii cream ambayo tunaiuza, unakuwa unaipaka kwenye hizi knuckles ambazo sehemu zozote zile ambazo zimejikunja kunja kwenye mikono yako, na hautakaa upate sugu kabisa. Kwa hiyo hapa nitaonyesha jinsi gani tunaipaka hii. Sasa tunachukua kidogo kidogo tu, tunaona kama hiki kutoka kwenye cream hii ambayo inasaidia, ni face cream, inasaidia dark spot, kuzuia dark spot kabisa isiwepo kwenye mikono au sehemu yoyote ile ya ngozi yako. Kwa hiyo tunatapaka kwenye hii mikunjano au sehemu ambazo sugu zinapenda kujificha. Tutapaka kisha ukipaka unasubiria, unasubiria na mikono yetu inakuwa iko salama kabisa. Yaani hapa sugu sijui yani itatokea wapi kwa kweli. Nishasahau hilo tatizo kabisa kabisa. Kwa hiyo karibuni sana Pipi Skin, mjipatie product zetu ni za uhakika. Karibuni sana, tuna body cream, tuna body oil, Tuna serum kwa ajili ya kung'aa kama unapenda kung'aa. Tuna face cream nzuri sana kwa ajili ya uso wako, inazuia chunusi na matatizo yote ya usoni. Karibuni sana PiPi Skin guys. Kama mlivyoona mambo ni kwa ushahidi, na mkiangalia utofauti wa video ya kwanza na hii utofauti unaonekana. So hapa nimeweka filter kidogo ili muone utofauti, na mtu mwingine anaweza kahisi kwamba yale maudhui nimetumia filter, sijatumia filter. Kwa hiyo karibuni sana PiPi Skin. Mafuta yetu ni bora, ni mazuri, hayachubui, hayaharibu ngozi yako, bali yanapendezesha na kung'arisha. Karibu sana PiPi Skin.